Mwananchi, karibu sana tuzungumze michezo popote ulipo duniani, kwa sababu Richsports imekuwa ni sehemu pekee ya kuzungumza ukweli na uhakika takriban 100% popote ulipo duniani tumekuwa tukitia bidii. Mwananchi, huu ndio wakati wenyewe, wakati wa kuhakikisha kwamba lazima timu zikae full package kwa wachezaji, sehemu ambapo zipo wazi zitaweka kuwa sahihi kabisa. Miongoni mwa timu ambazo zina trend na take over, timu ambayo iliyokula ubwabwa na rais wa Tanzania, namzungumzia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa ama Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia timu hii hapa si nyingine, timu ambayo makao makuu yake yapo Jangwani jijini Dar es Salaam Tanzania, ambayo imezaliwa mwaka 1935. Yes, hapa si nyingine bali naizungumzia Young Africa. Mwananchi, nikwambie kwamba Makabi Lilepo bwana rasmi ni mwananchi. Sasa hii ni furaha ambapo mwananchi mtaenjoy kweli kweli mara baada ya kumwona Makabi akiwa ameungana na vijana wenzake wa Young Africa. Lipi ambalo limejiri, lakini nipo na full package ambayo ameitangaza leo rais wa klabu ya mabingwa wa kihistoria Engineer Hersi. Kipi ambacho kimejiri? Ungana na mimi. Naitwa Presenter Rich. Mambo vipi mdau wa soka? Matumaini yangu upo salama kabisa, nami pia niko poa, mambo yanaenda barabara kama kawaida. Niko hapa kukujuza kwa wale ambao wametrend na take over like never before katika mitandao ya kijamii. Muhimu zaidi nikukumbushe kwamba subscribe kwa wingi, share, like na kucomment, hapo utazidi sana kuwa mjanja kila siku. Na kama hupo Tanzania, niambie unanitazama au kunisikiliza kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niambie tu mkoa gani. Lakini pia kama upo nje ya Tanzania pia usiofu bana, niambie unanisikiliza au kunitazama kutoka nchi gani. Nami pia nitaketi chini na kupitia maoni na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, usajili mpya Makabi Lilepo kutua Young Africa, ni pia Fabilazi naye kutua Young Africa. Baada ya Yanga kufikia hatua nzuri katika usajili wa kiungo Fabilazi Ngoma kutua Al Ahly Omdurman ya nchini Sudan, imebainika kwamba klabu hiyo imeanza mpango wa kufanya usajili wa mshambuliaji mwingine kutoka DRC Congo ambaye hapa si mwingine bali ni striker, namzungumzia Makabi Lilepo. Huyu ni mlisi wa Fiston Kalala Mayele, akitajwa kwamba ndiye atakuwa mlisi sahihi wa Fiston Kalala Mayele. Yanga tayari wameweka wazi kwamba mipango yao ya kuhakikisha msimu ujao wanafanya vema katika michuano ya kimataifa ambapo watashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu 2022 2023. Yanga ilianza ligi ya mabingwa Afrika, lakini ilipoteleza ikaangukia kombe la shirikisho barani humo na kufikia hadi fainali, lakini kwamba kwa bahati mbaya ilishindwa kutoa ubingwa mbele ya USM Alger kwa kanuni ya bao moja la ugenini. Sasa taarifa rasmi kutoka DRC Congo ni kwamba Yanga ina mpango na kukamilisha usajili wa wachezaji hao wote wawili la hatari haraka kutoka Al Ahly Omdurman, licha ya Simba Sports Club nayo kumhitaji Makabi Lilepo. Na nukuu, popote ulipo duniani nikukumbushe kwamba subscribe kwa wingi, share, like na kucomment, hapo utazidi sana kuwa mjanja kila siku. Muhimu zaidi ni kukumbusha kwamba mshtue babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, basi ikiwezekana mshtue hata mchepuko wa mbele nao screen protector yupo on air kwa ajili ya kukujuza kile ambacho tumekidhamiria katika mwaka huu 2023 2024. Yanga baada ya kufikia pazuri kwenye usajili wa Fabrice Ngoma, sasa wamehamishia nguvu zao kuhakikisha wanamsajili Makabi Lilepo ambaye wanaamini wakimpata utakuwa usajili mzuri kwao kutokana na uchezaji wake kuendana na klabu hiyo. Yanga wanafahamu kwamba Simba Sports Club wapo kwenye mazungumzo na Makabi Lilepo. Huyu ni striker mlisi wa Fiston Kalala Mayele, lakini wanachokifanya ni kuamini katika mpango wao. Hivyo kwa sasa ninavyokuambia, klabu hiyo mpango wake ni kuwapata wachezaji hao wote wawili raia. Yes, huu ni usajili mzito kweli kweli ambao Young Africa wameudhamiria.
Wote wachezaji ambao wanapatikana kwa sasa kutokana na hali ilivyo nchini Sudan ambako ligi imesimama, hivyo uongozi wa Al Hilal upo tayari kusikiliza ofa za wachezaji. Ni swala la viongozi wa timu husika kupeleka ofa. Sasa rasmi Makabi Lilepo leo Engineer Hersi ametuthibitishia na ni miongoni mwa marais ambao wamekuwa na upeo mkubwa, nyanja zote ambazo zitakuwa ziko free and fair, basi wanakuwa wale kama mambo kuwa sawa kabisa. Na Rich Sports imekuwa ni miongoni mwa media ambayo ikizungumza ukweli na uhakika takriban 100% popote ulipo duniani. Sasa bana, niko hapa kukupa full package ya full stories ambayo imetrendi na kutake over like never before katika mitandao ya kijamii. Sasa nikwambie kwamba Makabi Lilepo sasa hivi ni mwananchi na ni fursa kubwa kwa wewe Mtanzania na kuona kipaji cha kijana Makabi Lilepo kipoje, na kumshuhudia. Je, anafaa kuigana na top scorer wa sasa hivi? Namzungumzia bana Fiston Kalala Mayele. Je, wanafanania au hawafananii? Mie nipo tusikilizie issue imekaje, kimpia rasmi taarifa kufikie. Ametambulishwa kwa stories za chini na ni za ndani kabisa kupitia katika uongozi na mabosi wa Young Africa wamezungumza kwa marefu na kwa mapana, kwa sababu Rich Sports imekuwa ni sehemu pekee ya kuzungumza habari ambazo zenye ukweli na tetesi mbalimbali tunakufikishia. Tunasema kwamba sio tetesi tena, bali rasmi Makabi Lilepo ni Young Africa, ni mwananchi pendwa kabisa. Sasa ngoja mimi niishie hapa, ni sehemu sahihi kabisa. Nikukumbusha kwamba subscribe kwa wingi, share, like na comment, hapo utazidi sana kuwa mjanja kila siku. Naitwa Presenter Rich, Rich Sports, tunazungumza michezo ama tuna kuweka karibu na michezo. Subscribe kwa wingi ujipatie habari zote mara tu tutakapoziweka mtandaoni.